News.
Chuo Kikuu cha Meru kimezindua mradi unaogeuza kinyesi cha binadamu kutumia mdudu aina ya Black Soldier Fly na kutengeneza mbolea na hata vyakula vya mifugo. Mradi huo unatumia njia zisizo na athari kwa mazingira, huku wavumbuzi wakisema kuwa ni njia moja ya kukabiliana na changamoto ya uchafuzi unaotokana na kinyesi cha binadamu. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kinyesi cha binadamu kimekuwa kero kwa utunzaji wa mazingira, huku takwimu zikionyesha kuwa idadi kubwa ya watu ulimwenguni hawana njia mwafaka za kukabiliana na uchafu unaotokana na kinyesi. Takwimu pia zinaonyesha ni asilimia 20 pekee ya Wakenya ambao wanatumia mabomba ya kubeba maji taka. Hata hivyo, Chuo Kikuu cha Meru kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Aston Uingereza wamevumbua njia mwafaka ya kutoa suluhu ya kukabiliana na uchafu unaotokana na kinyesi cha binadamu.
The project started way back in the year 2017 when we started working with the communities to help them safely manage their waste. And this was made possible through a project and our partners from the UK, that is the Aston University in the UK. These are our partners, and we've so far continued to work with them.
Daktari Joy Riungu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa masuala ya usafi katika Chuo Kikuu cha Meru anasema kuwa jamii ilikuwa hatarini kwa kuendelea kutumia mfumo wa vyoo vya zamani ambavyo viliweka wakazi kwa hatari ya kupata magonjwa kama vile kipindupindu.
The challenges within the communities, we have the pits. The community that you're serving here, which is Nchero, they are really facing a lot of challenges. For one, it's a very poor neighborhood. For two, it's prone to flooding.
Kutokana na hilo, Chuo Kikuu cha Meru kilianzisha mradi ambao wanatumia mdudu aina Black Soldier Fly ambaye hula viini kwenye kinyesi kabla ya chuo hicho kuchukua mabaki na kugeuza kuwa mbolea na pia kutengeneza vyakula vya kuku na samaki.
Black soldier fly is a tropical insect and a very heavy converter of waste. It can be able to convert any organic waste within a maximum of 14 days to resources in the form of protein and also compost. So for the worm-based, for the container-based sanitation that we are using, we normally get our containers, which we provide to the households within the community, and precede them with 7 days old larvae. This is young and actively feeding larvae.
Riungu anasema kuwa wanakuza wadudu hao shuleni na kisha kuwasambaza vijijini. Anaongeza kuwa huu ni mradi ambao unaweza kuigwa katika sehemu nyingine za taifa kwa ushirikiano na serikali za kaunti kama njia moja ya kuboresha usafi wa jamii.
I'm really looking for partnerships with the counties and would want to tell them that improving sanitation is not expensive. It just needs you take it as a priority.
Wakazi wa Meru nao wanasema mradi huo umewafaa kwa kiasi kikubwa na kwamba afya yao sasa imeimarika.
Hizi choo zimetusaidia sana, sababu hapo mbeleni tulikuwa tuko na shinda ya choo, tulikuwa tunachimba kashimo kidogo, tunaenda hapo na ilikuwa inajaa kwa muda mfupi sana, lakini kwa sasa imetusaidia sana. Tunashukuru sababu ni msaada kweli kweli.
Kulingana na Profesa Prasanta Dey wa Chuo Kikuu cha Aston, mradi huu ni mmoja kati ya suluhu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kando na kuwa pia unatoa ajira.
Observation, we have seen that there are three categories of villagers. One, they could afford this type of sanitation unit. One, they can't really afford that. And there are people in between. So we require to, what we have planned, that we would be undertaking a survey.
Waanzilishi wa mradi huo wanasema kuwa wanalenga kusambaza maeneo mengine kote duniani ili kuimarisha afya katika jamii. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa yake Clement Masombo inanifikisha tamati.